Hawa ndo wasanii 15 matajiri zaidi nchini Tanzania, na msanii wa kwanza ni Diamond Platnumz. Wengi tunajua utajiri wa Diamond Platnumz hivi sasa umefikia bilioni 10 za Kitanzania. Ikumbuke kwamba ameinvesti katika Wasafi TV, Wasafi Radio, ofisi za WCB Wasafi, lakini pia ameinvesti katika mziki. Ikumbuke na YouTube ambayo inamuingizia pesa ndefu, pia katika matangazo, madili mbalimbali ambayo yote yanamuingizia pesa, na shows pamoja na tuzo za gharama ambazo jumla kwa zote anazomiliki, anamiliki magari zaidi ya 10, nyumba za kifahari za kutosha. So utajiri ana utajiri wa bilioni 10 na ndio tajiri namba 1 kwa wasanii Tanzania. Msanii wa pili ni Masanja Mkandamizaji. Kila mmoja tunamfahamu Masanja Mkandamizaji kwamba anamiliki nyumba kali, nyumba ya kifahari, nyumba ya ghorofa, lakini pia ana magari BMW X6 mawili, ana magari aina ya Prado, lakini pia ana magari tofauti tofauti, jumla magari 5, ana biashara za kutosha na mashamba Mbeya. So utajiri wa Masanja ni utajiri mkubwa kuweza kuweka kwenye listi ya matajiri Tanzania. Lakini pia Masanja ni mchungaji, hilo wengi tunalifahamu. So Masanja ni tajiri namba 2 kwa wasanii. Na msanii namba 3 tajiri ni Lady Jaydee, ana nyumba 3, zote ziko jijini Dar es Salaam, lakini pia Lady Jaydee ana magari matatu makali, na isitoshe Lady Jaydee pia ana biashara pale Kariakoo. So utajiri wa Lady Jaydee kwa wasanii wa kike, yeye ndo tajiri nambari 1. Msanii Lady Jaydee ni msanii namba 3 kwa utajiri Tanzania. Na msanii namba 4 ni AY. AY ni msanii tajiri, na ikumbuke kwamba ana gorofa la kifahari analimiliki mpaka sasa, ana magari ya kifahari pia mawili. So AY naye ni moja kati ya wasanii matajiri hapa Tanzania. Na msanii namba 5 ni Professor J. Professor J naye ana magari ya kifahari zaidi ya matatu, ana nyumba ya gorofa moja, lakini pia ana biashara ya kutosha. Lakini pia yeye ni msanii huwa anaingiza pesa ndefu kupitia show zake, na ni mbunge mstaafu, alipata pia pesa kupitia kazi ile ya ubunge. So Professor J ni msanii ambaye kimaisha yuko poa na ni tajiri, anaweza akaajiri vijana na wenyewe wakaishi fresh mjini. Na msanii namba 6 ni Alikiba. Alikiba tunafahamu kabisa naye ni tajiri. Kwanza ana nyumba ya ghorofa Tabata jijini Dar es Salaam, lakini kitu cha pili anamiliki gari aina ya BMW X6, ni gari fulani ya gharama ambayo huwa inauzwa milioni 250. So pia anamiliki record label ambayo ni King Music Record ambayo huwa ina wasanii ambao kama studio huwa inamuingizia pesa ndefu msanii Alikiba. So Alikiba pia ikumbuke kuwa anamiliki madili, so ni msanii namba 6 kwa utajiri Tanzania. Na msanii namba 7 ni Navy Kenzo. Navy Kenzo hawa ni wasanii Aika na Nalil, wana gorofa ambalo walitaja bei yake kuwa ni shilingi za Kitanzania milioni 700. Ujenzi wa gorofa hii hapa uliothibitisha moja kwa moja ni wasanii matajiri Tanzania. Lakini pia ikumbuke kwamba wanamiliki studio kubwa za The Industry ambazo wasanii kibao huwa wanaenda kurekodi ngoma zao pale. Kwa namna hiyo huwa wanapata pesa kupitia studio kama hizi hapa. Pia huwa wanamiliki madili kibao ambayo nayo pia huwa yanawaingizia pesa. Na msanii namba 8 ni msanii Harmonize. Harmonize ni msanii aliyezalishwa na Diamond Platnumz pale WCB Wasafi, na sasa amejitoa. Jeuri ya pesa imemtoa, na ikumbuke kwa sasa anamiliki studio ya kwake mwenyewe inakwenda kwa jina la Konde Gang HQ. Lakini pia ana nyumba 3 kubwa za ghorofa jijini Dar es Salaam, ana magari ya kifahari matano, na ikumbuke pia huwa anapata madili kibao. Ikumbuke ana madili kwenye benki ya CRDB, Sayona Twist na makampuni kibao ambayo yanamfanya Harmonize kuwa ni katika listi ya wasanii matajiri zaidi hapa nchini Tanzania.
Na msanii namba 9 ni msanii Nay wa Mitego. Nay wa Mitego anamiliki nyumba tatu, nyumba za ukweli, lakini pia anamiliki magari matano. Kama unavyoona hilo ni moja ya gari ambalo anamiliki msanii Nay wa Mitego. Kitu kingine, Nay wa Mitego anamiliki studio za kwake mwenyewe zinakwenda kwa jina la Free Nation, ambapo ni CEO anamiliki baadhi ya wasanii. So Nay wa Mitego ana utajiri mkubwa, na hivyo ni baadhi ya vitu alivyonavyo kama unavyoona katika picha, ni nyumba na magari ya kutosha ambayo anamiliki msanii Nay wa Mitego. Na msanii namba 10 ni msanii Matonya. Matonya anafanya biashara ya kuuza magari, na kama unavyojua biashara hii huwa inafanyika na watu wenye mitaji mikubwa. So Matonya ni kati ya wasanii wenye mtaji mkubwa wa biashara ya magari na anafanya biashara hii ya magari ukiacha tu mziki, lakini pia anafanya hii biashara kubwa na ndo imempa utajiri. Ni tajiri moja mkubwa sana msanii Matonya. Ndio maana kwenye mziki humsikii sana kutokana na kwamba muda mwingi yuko bize na biashara hii hapa ya magari ambayo anaifanya. Na msanii namba 11 tajiri ni msanii Rayvanny kutokea WCB Wasafi. Rayvanny ni msanii ambaye ameanza mziki chini ya uongozi wa Diamond Platnumz na amejivunia umaarufu pamoja na jina kupitia Diamond Platnumz, lakini pia sasa ameweza kujibrand na kujiongeza, ambapo amepiga show nyingi na hivyo zimemfanya apate pesa ndefu. Na Rayvanny anamiliki jumba la ghorofa kubwa kama unavyoona hivi. Na msanii wa 12 ni Madee. Madee yeye ni mfanyabiashara lakini pia ni msanii. So katika biashara zake anamiliki magari ya kifahari kama Range kama unavyoliona hapo lenye jina ya Madee. Madee ni msanii lakini kama unavyoona ni msanii tajiri mwenye mafanikio akimiliki baadhi ya wasanii kama Dogo Janja ambao anawasimamia yeye mwenyewe. So anapata faida kubwa kupitia kuwa manage wasanii na bendi yake ile ya Manzese Music ambayo pia nayo huwa inamuingizia pesa ndefu. So Madee ni kati ya wasanii matajiri zaidi Tanzania. Na msanii namba 13 ni Nandy. Nandy kama unavyojua anamiliki magari matano ya kifahari ikiwepo BMW, Range na magari mengine ambayo anayamiliki, lakini pia anamiliki gorofa ambalo kalijenga yeye mwenyewe na wazazi wake pia kawajengea gorofa moja. Na sio hiyo tu, anamiliki Nandy Bridal kwa ajili ya masuala ya harusi. Hii ni biashara yake anaifanya nje ya mziki. So Nandy kainvest vya kutosha na anapata madili kwenye makampuni mbalimbali ambayo huwa yanampa pesa za kutosha na kumpa utajiri. So Nandy kati ya wasanii wanawake Tanzania ni msanii wa pili akitoka Lady Jaydee kwa utajiri, mpaka sasa ana pesa ndefu, majumba na magari. Na msanii namba 14 ni Juma Nature. Huyu ni msanii mkongwe wa Bongo Flava, ni waasisi wa Bongo Flava. Juma Nature ana biashara za kutosha ambapo ana mabaa ya kutosha jijini Dar es Salaam, nyumba za kupangisha za kutosha, pamoja na magari ya usafiri wa abiria ambayo yanamfanya awe tajiri licha ya kwamba kimziki amedrop, ameshuka kidogo kimziki kutokana na kuja kwa wasanii wa vizazi vipya kama kina Diamond. Na msanii namba 15 tajiri Tanzania ambaye anatufungia listi ni Jux. Jux yeye kama tunavyofahamu ana magari ya kifahari kama BMW X6 kama unavyoziona hapo. Lakini pia Jux ni mfanyabiashara, ikumbukwe nje ya mziki Jux anajihusisha na uuzaji wa nguo, kofia, kama unavyoona hapo ma-t-shirt ya kutosha yenye brand ambayo inaitwa African Boy. Ni brandi ambayo inafanya poa zaidi Tanzania kwa mauzo ya t-shirt, kofia, viatu na pamba zote zile za vijana kama unavyoona hapo. So Jux ni tajiri kupitia brandi hii hapa, ukiachia mziki anafanya biashara kubwa ya mavazi. Na African Boy amejipatia umaarufu pia kutokana na uimbaji wake wa nyimbo. So anatukamilishia listi ya wasanii 15 matajiri Tanzania.